Karibu Mwalimu Kuku Farm, hapa ni shamba bwana. Vifaranga vya KUROILA vimemaliza chanjo zote. Hawa tuliwanunua kutoka kampuni ya AKM Company Limited. Tuna utaratibu wa kuvifuga, tunaviuza vikishamaliza chanjo zote. Kwa wale ambao hawahitaji mambo ya kuwekea kuku joto, hawahitaji mambo ya kuamka usiku kupambana na vifaranga. Haya, tumeshakutunzia hapa. Tuna pisi hapa kama 500. Anza kidogo kidogo. Wakazi wa Dar es Salaam, vifaranga hawa wako maeneo ya Matosa. Matosa ni pembeni ya Kimara kidogo, lakini kuna njia nyingine ya kutokea Goba, njia nne nayo inaenda Kimara, pembeni ya Mbezi. KUROILA ni kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Unamfuga kwa ajili ya kupata mayai ya swaswa, kwa ajili ya ni mitetea. Majogoo unawafuga kwa ajili ya nyama. Hawa hapa hivi ukiwachukua unafuga miezi 3, miezi 4, wanadondokea Pasaka. Pasaka unapiga mshiko mrefu. Hongereni wale ambao wanahesabu kalenda, imebakia siku wiki 2 hivi wagonge pesa ndefu Christmas. Ufugaji ni kwenda na kalenda, ingawaje kuku analika kila siku, lakini kipindi cha Christmas, mwaka mpya na Idi na nini na nini, hata wale wasiokula kuku nao wanagonga bana. Katika chumba hiki kingine, hawa sasa ni wana wiki 2. Tunauza shilingi 3,000 tatu. Tatu 2,500 tunakupa vifaranga hivi hapa. Hivi sasa vijamaliza chanjo zote, lakini hawa pia hawahitaji joto tena. Vifaranga mbegu bora aina ya KUROILA. Hii ni brooder, ni sehemu ya kufugia vifaranga, tumeitenga kwa namna hii. Kwa hiyo hili ni bonge la mdude hili. Anza kidogo kidogo, ukiona banda kama hili sasa lisikutishe. Kwa mfugaji unayeanza, jukumu langu la Mwalimu Kuku Farm ni kukupa vifaranga vyenye ubora, kukufundisha, kukutembelea, kukushauri. Piga simu usiku na mchana. Lakini pia utakapoanza kuzalisha pia nitakuunganisha na masoko. Ingawaje soko la kuku lipo, soko la mayai lipo. Kwa hiyo sasa hapo kwenye kukutafutia wateja hapo sasa ukishindwa kutafuta mwenyewe wateja ukumbuke nakuja kukulangua. Kwa hiyo inatakiwa upambane, uuze mwenyewe. Ukifeli unaniambia haya njoo. Anza kidogo kidogo. Unaona bwana? Unaona mjumba mpaka kule hivi? Hapa tungeweka kuku wakubwa wanaotaga hapa tunaingiza kuku 700. Tutembelee kwa ajili ya mafunzo bora ya ufugaji. Mlete kijana wako pia tumpige shule kama wewe hauna muda wa kufundisha. Tukikupa vifaranga vyetu tunategemea baada ya miezi 5 uwe na mitambo kama hii. Vifaranga vile sasa vikikua vinakuwa hivi yani. Sasa mtetea tu tayari hapa 20,000 25. Jogoo 30 35 chapu. Ukimuuzia mtu hathubutu kusema punguza. Anatoa pesa unayohitaji na wewe mfugaji unaenda kununua samaki unasonga mbele. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha njia. Vifaranga 2000 vimefika kwa mteja wetu. Ndio tunawekea maandalizi hapa, tunaweka vyombo vya maji, vyombo vya chakula vya kutosha kujaza banda lote. Anza kidogo kidogo. Ukiona hivi usikate tamaa. Vidole havilingani. Hata kifaranga kimoja tutakuuzia. Mwalimu Kuku Farm. Mzigo huu. Hapa tutakuwa tunawauza kutokana na umri. Kila siku shilingi 100, leo ni 1500, kesho 1600. Kila siku inaongezeka shilingi 100. Ukija baada ya wiki moja utalipia 2000. Wiki mbili 2500, wiki tatu 3500, mwezi 4500. Wanawekewa tu joto hapa siku 10, baada ya siku 10 hawahitaji tena joto. Siku 5 usiku na mchana. Siku 5 zinazofuata usiku peke yake. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili yako. Mzigo huu hapa. Tunaanza kupokea oda. Wakimaliza mwezi mmoja na kwa amemaliza chanjo zote. Tuko pamoja kibiashara. Usiogope, tuliokutangulia tupo kwa ajili ya kukushika mkono. Hatutegemei utapata changamoto yoyote. Tutakuletea vifaranga mkoa wote ulipo, na hapa tunakabidhi vifaranga 2000 kwa mwanafunzi wetu bana. Baada ya kupata darasa, baada ya kuelewa kuku ni pesa. Niko pamoja na yeye mwanzo mwisho. Sitegemei apate changamoto yoyote. Sehemu ambazo mimi nilianguka ategemewi yeye kuanguka. Anishike tu shati, apige simu usiku na mchana, nimpe connection, nimpe maujizi yote. Unataka kuanza usiogope, tupo kwa ajili yako tuliokutangulia. Kwa hiyo muonekano wa banda letu kwa nje ni kama hivi. Kuanzia hapa mpaka kule na vyumba vingine viko kule chini huko. Karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Kwa hiyo muonekano wa banda letu kwa nje ni kama hivi. Kuanzia hapa mpaka kule na vyumba vingine viko kule chini huko. Karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Mteja mkubwa wa ufugaji wa kuku ninakuhitaji, lakini pia na wewe mdogo ambaye unaanza nakuhitaji pia. Mshirikishe na jirani yako video hii, usibaki nayo peke yako.